Mara nyingi nimekuwa nikwambia kwamba kama wewe ni mgonjwa wa hepatitis B au C, kama hujapata madhara makubwa, una uwezekano mkubwa sana kuweza kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Sasa haya ni baadhi ya madhara ambayo yanaonyesha kwamba ukiyapata basi kupona changamoto ya hepatitis B au C itakuwa ni ngumu sana. Namba moja, ini likishaanza kuharibika itakuwa ni ngumu sana kuweza kurudi kwenye hali yako. Lakini namba mbili, ukishaanza kupata uvimbe katika ini pia itakuwa ni hatua ambayo ni mbaya sana ambayo sisi tutashindwa namna ya kuweza kusaidia. Lakini namba nyingine ni cirrhosis. Hii nitasema ini itaanza kuwa na makovu. Na ukishafikia hatua hii basi unatumia muda mrefu sana kuweza kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Lakini nyingine ni kuanza kupata saratani ya ini. Ukishapata saratani ya ini basi hii ni hatua ambayo ni mbaya sana, hata kukusaidia tutashindwa kabisa namna ya kuweza kukusaidia. Mwisho kabisa ni kupata matatizo ya mfumo mzima wa kinga ya mwili. Kinga zako za mwili zitashuka, utaanza kupata magonjwa mbalimbali nyemelezi. Sasa kabla hujapata madhara haya, una uwezekano mkubwa kuweza kupona changamoto hii endapo utakuwa umewahi matibabu. Karibu sana, tunapatikana Dar es Salaam Kimara Stopover.